Tulipewa jukumu hili na baada ya kuundwa kwa kamati ili kusimamia ujenzi wa majengo mawili. Moja ilikuwa ikiwa ni kujenga vyumba viwili vya upasuaji ambavyo vitafanya kazi ya kupasua ubongo, lakini pia moyo, mishipa ya damu pamoja na kifua. Lakini pia itatumika, kutakuwa na ICU. Wagonjwa hawa baada ya kufanyiwa upasuaji huwa hawarudi wodini moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa na ICU ndani ya theater ambayo ni kitu kipya na kinatakiwa kwa mujibu wa taratibu za upasuaji wa moyo na kifua. Lakini pia tutakuwa na jengo jingine ambalo litakuwa ni inaitwa cath lab. Cath lab, hii ni jengo maalum kwa ajili ya kuzibua mishipa ya damu pale ambapo mgonjwa anapata shida ya damu inaganda na kuziba mshipa wa damu. Kwa hiyo inaweza ikasababisha vitu kama kiharusi, lakini pia kiungo cha mwili kuweza kufa. Mradi huu unategemewa kutumia takribani bilioni 1.2 mpaka kukamilika kwake.
Ni hospitali ambayo ilikuwa ni ya mkoa, lakini ilipopandishwa hadhi na kuwa hospitali ya rufaa ya kanda, miundombinu yake ni ile ile iliyorithiwa kutoka iliyokuwa hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tumekuwa na kazi hapa ya kutoa huduma, lakini pia kuendelea na ujenzi kila wakati ili kuweza kuwa na huduma sasa zinazoendana na hadhi ya hospitali ya rufaa ya kanda. Na kwa sababu hiyo, hii habari ya upasuaji wa moyo pamoja ubongo na mishipa ya fahamu ni huduma ambazo hapo awali zimekuwa zikipatikana Dar es Salaam. Kwa mfano moyo tunafahamu Jakaya Kikwete, lakini sisi wote tunafahamu nchi yetu ni kubwa sana. Kumtoa mgonjwa hapa kwenda mpaka Dar es Salaam kwanza ni gharama kubwa na wengi anaweza asifike. Kwa mfano takriban kwa mwezi tunakuwa na wagonjwa wapatao 20 ambao wangehitaji upasuaji wa moyo na tunawapa rufaa kwenda Dar es Salaam, lakini unaweza ukaelewa katika hali ya uchumi ni wachache sana wanaoweza kumudu kwenda na kumudu hizo gharama.
Mimi nipo hapa kumwakilisha kaka yangu ambaye kidogo angependa sana kushiriki na ambaye aliguswa kwa ajili ya kitu hichi ambacho alikisikia, alipata taarifa kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla ya hospitali. Hivyo akaamua kujitoa ikiwa ni sehemu yake ya shukrani kwa madaktari na hospitali kwa ujumla, kwa kuwa amepata huduma za kiafya kwa muda mrefu katika hospitali hii. Kwa hiyo akaona iwe ni sehemu yake kutoa shukrani na sadaka katika hospitali hii. Hivyo yeye baada ya kupata taarifa aliona achangie katika ujenzi huo wa vyumba vitatu vya upasuaji, jumla ya mifuko 610 ya simenti wakati ujenzi unaanza.
Lakini tunafahamu upanuzi mkubwa sana umeshafanyika hapa, hata kama unaenda taratibu, lakini mnajitahidi sana. Tunatambua ziko huduma za kibingwa kabisa zinatolewa hapa kwenye ile wodi ya watoto. Tunawashukuru sana, maana yale nayo ni mambo mapya. Tunawapongeza sana sana kwa huduma mnayoitoa, lakini pia kwa juhudi mbalimbali mnazozitoa. Na sisi kwa sababu huwa tunapata huduma hapa, huwa hata kwenye yale mawodi ya zamani mmeshafanya maboresho mengi, tunawapongeza sana. Mimi niwaombe wananchi wenzangu wa Mbeya, lakini wananchi wenzangu wa Tanzania wote wenye mapenzi mema kabisa na wananchi kupata huduma bora kabisa, basi tushirikiane pamoja katika hili zoezi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.